Mkutano huu wa kihistoria unawaleta pamoja wajumbe wote wa kamati kuu ya 20 ya CPC ili kuendeleza mageuzi na ufunguaji mlango wa China, huku kukiwa na matarajio makubwa kwamba hatua muhimu zitaanzishwa kukuza uchumi na kuimarisha harakati za kuifanya China iwe ya kisasa zaidi. Mkutano huu ulioanza mapema wiki hii unatarajiwa kukamilika Alhamisi na pia utajadili juu ya waraka muhimu wa sera ya kuimarisha mageuzi katika sekta zote. Mbele ya mkutano huu, Rais Xi Jinping wa China, ambaye pia ni katibu mkuu wa kamati kuu ya chama cha kikomunisti cha China, aliongoza mikutano mingi ili kutoa mwelekezo wa mageuzi ya siku zijazo kwa China. Alisisitiza kwamba kuendelezwa kwa mageuzi lazima kulenge kuboresha zaidi na kuendeleza mfumo wa ujamaa wenye sifa ya Kichina. Kihistoria, kikao cha tatu huwa ni muhimu katika kuweka mwelekeo wa mageuzi makubwa ya kiuchumi na kisiasa. Mkutano wa tatu wa kamati kuu ya 11 ya chama cha kikomunisti cha China ya mwaka 1978 uliashiria mwanzo mpya wa mageuzi na ufunguaji mlango wa China na kuiweka nchi hiyo katika njia ya mageuzi ya kiuchumi. Ikiwa sasa ushawishi wa China umeendelea kuchukua nafasi muhimu katika jukwaa la kimataifa kama mchangiaji mkubwa zaidi wa ukuaji wa kimataifa, mkutano huu wa tatu pia umevutia umakini kutoka kote ulimwenguni, kwani wengi wanatazamia hatua kuu za mageuzi kutoka China zitafaidi dunia nzima.